Ninaloweza kusema hapa ni vigumu kuamini yanayofanyika katika halmashauri ya mji wetu wa Geita. Ni ngumu sana kuamini, ni ngumu mno kuamini, kwa sababu kama msingi huu wananchi wamejitolea wakachimba, wakasomba na mawe na wakaeleza kipaumbele chao ni zahanati, na kwenye ilani ya uchaguzi tunazungumza habari ya zahanati kwa kila kijiji. Kata hii ya Kasamwa inayo mitaa 8. Kata nzima ina zahanati moja. Alafu unasikia kiongozi fulani anajitambulisha na kusema sisi tunanunua magari kwa sababu tunajua huduma zimeshakwenda kila pahala, tumejenga zahanati, tumejenga nini. Ni ngumu sana kuamini kwa mtu ambaye yuko nje na halmashauri ya mji wa Geita. Hata hayo magari yaliyonunuliwa kwamba yameagizwa yanunuliwe kwamba yaletwe kwa ajili ya kusomba watoto wa shule ya msingi yenye mchepuo wa Kiingereza, ni ngumu sana kuamini kwamba tunaweza tukaamua kununua magari pasipo kuona kwamba wananchi msingi huu wameuchimba tangu 2018. Leo 2020, miaka miwili imepita. Msingi umejifukia, imenyesha mvua. Halmashauri napo tuliahidi kuweka nguvu zetu, nguvu hazijaweka. Chama, wajibu wetu kwenye ilani ya uchaguzi, chama kinaelekezwa na ilani ya uchaguzi kuwa karibu na wananchi na kuwasemea wale ambao sauti zao hazisikiki. Msingi huu viongozi wa chama wameshiriki kuchimba, na ninaamini kiongozi wa serikali mkubwa amekuja hapa tena, mkamwalika na mkuu wa mkoa naye akashiriki kuchimba mpaka na vyombo vikaandika. Halafu halmashauri haifikirii pale ambapo kiongozi mkubwa wa serikali amekuja kushiriki kuweza kupatazama kwenye kata ambayo ina mitaa 8, kata ambayo ina zahanati moja, mitaa 5 wananchi wamejikusanya wakaamua sasa sisi mitaa 5 hii tujikusanye tuwe na zahanati. Zahanati hii inakuja kwa ajili ya wananchi wanyonge. Na hiki chama chini ya Dr. Magufuli na ilani ya uchaguzi hii ambaye yeye anatuelekeza, ukisoma ibara ya 255 ina maelekezo chama tutembelee tuone nani mwananchi ambaye kero yake inaonekana haisikiki kwa sababu ya unyonge wake. Kama halmashauri anatakiwa jitafakari, waone maeneo ambayo wananchi wanyonge hawa wasikimbilie mambo makubwa kama haya ya kununua magari kwa ajili ya kusafirisha watoto wa matajiri. Hawa matajiri hawa unapowajengea shule ya English medium, matajiri hawa kwani wanashindwa kupeleka watoto waja? Wanyonge hawa ndio tuwatazame. Nadhani hili jambo sidhani kama linafurahisha. Ndio maana nimesema ni ngumu sana kuamini kwa haya ambayo inafika mahala yanafanyika kwenye halmashauri ya mji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.